Hapa ibadani, lakini moyoni mwako kuna barabara za magari yanapita.
You might be here in the service, but in your heart there are roads of cars passing.
Umekaa hapo unanisikiliza, lakini kuna gari zinatembea.
You are here listening, but there are cars moving.
Unanisikiliza, lakini kuna story unaendelea kupiga story na mtu wako.
You are sitting here listening, but you are making stories with someone else.
Unanisikiliza hapa, lakini tayari umeshaenda nyumbani.
You're listening here, but already you went home.
Umepishana na mtu anayekudai madeni ukarudi hapa.
You've crossed the one you owe the money and you came back here.
Kuna mambo yanaendelea moyoni, nataka yafe leo.
There are things which are going on in your heart. I want them to die today.
Moyo wako ubaki ni udongo usio na njia yoyote,
Your heart should remain as soil which has no any way,
usio na mwiba wowote, usio na mwamba wowote.
with no any thorn, with no rocks.
I'm telling you, kuanzia sasa hivi utaanza kuona mazao ya neno mara mia.
Nakwambia, as of now, you begin to see the yield of the fruit 100 times to be healed, 100 times to be delivered, health 100%, healing 100%, riches 100%, jobs 100%, marriage 100%, children 100%.
Mara mia unapona, mara mia unafunguliwa, afya 100%, uponyaji 100%, utajiri 100%, kazi 100%, ndoa 100%, watoto
Woo!
Yani katika wokovu kuna watu wana maisha 100%.
In salvation, there are people, they have a life 100%.
Kuna watu wana maisha 60%
There are people who have a life 6% And the blessings that are spoken.
ya baraka zilizonenwa. Daudi anasema heri.
David is saying, blessed.
Hiyo ni zaburi ya kwanza ya Mfalme Daudi.
That is the first psalm of the King David.
Anasema heri mtu asiyekwenda.
He said, blessed is the man that worketh not.
Hana maana usiende.
It doesn't mean that you shouldn't walk.
Anazungumzia moyoni.
He speaks about your heart.
Kuna kwenda na kurudi.
You go and come back.
Asiyekwenda katika shauri asio haki.
Who doesn't work in the counsel of the ungodly and not stand in the way of the sinners.
Hakusimama kwa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
But the law of the world, the Lord, is what delights him.